Shida ni nini?
Huyu.
Shida ni nini?
Huyu.
Shida ni nini? Huyu nini? Huyu nini?
Ni mtumishi.
Eh?
Ni mtumishi.
Ni mtumishi.
Mkubwa.
Ni mtumishi mkubwa. Ukiongelea mtumishi unamaanisha anamtumikia Mungu madhabahuni. Ehe. Unafanyaje sasa maishani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Haleluya. Wale wanaotaka kuandikisha majina kwa ajili ya ubatizo, tafadhali.
Jesus. I command fire. More fire. Kuanzia kichwani mpaka miguuni, I command fire. I command the fire. I command fire. All over your body, I command fire. Ninaamuru moto. Mwili wako mzima, ninaamuru moto. Kwenye pete yako. Kwenye hiyo pete. Kwenye hiyo pete. Kwa nini umemuoa huyu binti? Kwa nini unamng'ang'ania?
Ana karama kubwa.
Ana nini?
Ana karama.
Prayer line nimeshaombea watu, God bless you. Kama nimekuombea kama ndio prayer line hiyo. Eh?
Ana karama kubwa.
Ana karama kubwa. Karama ya nini?
Ana uinjilisti.
Sijakusikia.
Ana uinjilisti.
Umemwingiaje huyu binti?
Akiwa mdogo.
Akiwa tangia mdogo. Ulimwingiaje? Ulimwingia kupitia nini?
Tulimuua mama yake.
Mlimuua mamake. Mlimuaje mamake? Mnieleze. Sikusikii, sikusikii.
Tulikuwa tunamtaka yeye.
Mlikuwa mnamtaka yeye? Mlimuua vipi mamake? Sijakusikia. Jesus.
Tulimuua.
Kupitia nini?
Huyo akiwa na miaka 2.
Kupitia nini? Mlimuua kupitia nini? Mama aliungua moto mpaka akafa. Umemzuia asikutane na mimi? Umemzuiaje? Umemzuiaje? Put that huku mbele please. Umemzuiaje asikutane na mimi?
Akikuona tu huko kwenye mitandao.
Akiniona kwenye mitandao au anani ignore. Kwa alikuwa anafanya hivyo. Leo nini kimemleta hapa?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Mungu amemleta. So wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tupo wengi.
Mpo wengi. Wa kwanza anayeongea sasa hivi ni nani? Subiani. Subiani huyu huyu wa baharini. Wa pili Makata.
Makata.
Subiani Makata, mnataka nini?
Tumike.
Asitumike. Mlimuingiaje mmesema? Alivyokuwa mdogo. Mlimuingia kupitia nini?
Ndoto.
Sijakusikia.
Ndoto.
Kupitia ndoto. What is happening to the mic? Kupitia nini?
Ndoto.
Kupitia ndoto. Aliingia, yani kwenye ndoto amelala usiku mkaingia. Kwa amekaa na nyie muda gani?
Miaka 20.
Miaka mingapi?
3.
Miaka mingapi?
23.
Miaka 23. Yupo na nyie. Mmemfunga. Niambie mabaya mliomfanyia. Anza kuongea la kwanza.
Asisome.
Remove this hair thing. Wait, toa this hair. Aha. Asifanyaje?
Asisome.
Asisome. How? Yaani asiende shule.
Sijui mnamuelewa. Hamumjui. Oh.
Ukisema tumjui yeye ni nani? Hadi tusimjue.
Hamumjui.
Kwa nini?
Ni zaidi. Ni zaidi.
Zaidi ya nini? Weka hiyo juu. Zaidi ya nini? Ni zaidi ya nini?
Amuoni.
Hatuoni.
Amuoni.
Hatuoni alichokibeba.
Amuoni.
Alichobeba.
Amuoni.
So mlimuingia kupitia ndoto wakati mdogo. Mmemzuia asisome. Kingine mlichofanya?
Asipate furaha kwenye ndoa yake.
Asipate furaha kwenye ndoa. Kwani ameolewa? Aha. Mmepiga furaha. Kingine?
Watoto wake huyo.
Ana huyo mdogo. Mtoto wake yuko wapi?
Huyo tu ndo mmoja. Maana
mtoto wa mama yuko wapi?
Tumbo lake limebeba watu wakubwa.
Tumbo lake limebeba watu wakubwa.
Amembariki kwa nini?
So mlikuwa mtaki aje hapa? Leo imewezaje amefika hapa?
Mletee huyo binti.
Juzi.
Alikuwa anaomba juzi. Ehe, nini kikatokea?
Anaombaga ombaga huko saa 9.
Nini kikatokea?
Tunamwachaga.
Usiku, mchana, ehe.
Usiku, mchana, anaomba omba tu. Oh.
Nini kikatokea?
Sijui hata. Akasikia tu aje huku. Akatafuta namba. Oh, eti akawapigia. Eti wakafika.
Akawapigia.
Akapotea. Oh.
Mlikuwa mnataka apotee, ila bado akafika.
Asifike. Hey.
Sasa nini kinakufanya ulie sasa hivi?
Oh. Mjui.
Eh?
Amumjui.
Hamtaki kumwachia.
Amumjui.
Kwa hiyo mkimwachia nini kitatokea?
Hasara.
Hasara kwenu.
Hasara kubwa. Huyu ni mama. Oh, amebeba watu wengi. Oh.
Ukisema amebeba watu mnamaanisha nini?
Huyo mume wake. Oh. Huyo akifunguliwa ndugu zake, mume wake, watu wengi amewabeba hapa.
Subiani Makata. Mwingine nani?
Mkuu wa bahari.
Una hadi mkuu wa bahari humo. Kama mkuu wa bahari unafanya nini kwenye maisha ya binti?
Tunamzalisha.
Anazaa mapepo. Wanawake mko?
Oh.
Kuna mtu anazaa mapepo. Umekaa naye pembeni kanisani. Priska, unasikia anachoongea? Anazaaje mapepo? Mnamzalishaje? Analala na nyie. Oya, eleza ninachokuuliza. Analala na nyie. Alafu anazaa mapepo.
Anabeba mimba.
Anabeba mimba.
Ananyonyesha.
Ananyonyesha bila watu kumuona kwenye ulimwengu wa kawaida.
Anaumia. Lakini hataki kumwacha.
Na nyie mlikuwa mtaki aje hapa. Kwa nini mlikuwa mtaki aje hapa?
Yako.
Mimi nina nini?
Umebeba kusudi lake.
Mimi nimebeba kusudi lake. Mimi nimebeba kusudi lake.
Umebeba. Wewe unajua.
Mimi ninajua. Kwa na nyie mnajua. Kwa sisi wote tunajua.
Wewe unajua. Wewe unajua.
Sasa ngoja nikuulize. Kwa mlikuwa mna yani mnafaidika nini katika haya yote mnayoyafanya?
Ufalme wetu unakuwa.
Mnavyomtumia yeye ufalme kwenu kule unakuwa.
Kwa sababu ana nyota.
Kwa nyota yake mnaitumia kule baharini.
Nyota yake ni kubwa.
Chini ya bahari. Mpo wangapi? Narudia tena, mpo wangapi?
Tuko saba.
Mpo saba. Mkuu wa bahari, Makata, Subiani, mwingine nani?
Maimuna.
Maimuna, mwingine nani? Twende kazi, twende kazi, mwingine nani?
Sharifu.
Naomba niwaulize, mnanifahamu mimi ni nani?
Wewe una moto mkubwa.
Mnanifahamu? Mnanifahamu? Mnanifahamu?
Unatupiga.
Mimi nawapiga nyie?
Unatutesa wewe.
Mimi nawatesa nyie?
Sasa na huyu akija hapa.
Subiri mimi. Huyu ndo mara yake ya kwanza kuja hapa, mimi nakutesaje?
Sasa akija hapa.
Huyu akija hapa, akiwa anasali hapa.
Hey. Wakifika pale.
Judy yuko wapi? Watu wako hao?
Wakifika pale. Wakisimama pale hivi tu watu. Huyu akisema, tunawaka moto hivi. Tunaungua hivi kule. Tunawaka moto.
Akisema tu huku nyie mnawaka moto.
Akisema tu. Oh. Hamumjui.
Naomba nikuulize swali.
Hamumjui.
Mmesema mnanifahamu. Mimi na yeye ni mara ya kwanza kuonana, mmenifahamu vipi?
Sasa si mmesha unganishwa huko.
Wapi huko?
Kusudi lenu.
Kuona nyie
Wewe hujui?
Apostle Brian.
Wewe hujui. Tunajua.
Kusudi lake na la kwangu limeunganishwa.
Ni kubwa hivi.
Kubwa hivi.
Oh. Tutaungua.
Mtaungua.
Yeah.
Umesema mimi nawapiga. Mimi nawapigaje mimi binadamu?
Huyo sasa aliye ndani yako.
Alioko ndani yangu mimi.
He, huyu sasa na yeye akimpata.
Na yeye akimpata.
Mama, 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 mama.
Kwa ndani yangu kuna kitu. Acha masiara ujue.
Kikubwa. Kikubwa.
Kikubwa.
Ah, sasa namtaka huyu binti.
Wewe. Huyu ni moto.
Namtaka binti.
Huyu ni moto.
Namtaka binti yangu.
Huyu ni moto. Huyu ni moto. Huyu ni moto.
Kwa hiyo nikimfungua itakuwa moto zaidi.
Huyu ni moto eti.
Mmemzalisha watoto wangapi? Kwa kuna wanawake hapa duniani wanazalisha mapepo.
Wengi tu hata hapa kanisani wapo. Ni mitaji yetu tu. Wameokoka majina.
Ameokoka majina. Hamna kitu.
Hamna kitu. Anakuja tu hapa. Wanaonyesha mavazi.
Wanaonyesha mavazi.
Tunawaangalia.
Mnawasoma tu.
Product zetu.
Product zenu. Sasa ngoja nikuulize. Kwenye mnatuonaga na hili kanisa mnalijua? Haiwezekani. Sharifu unaijua hili kanisa?
Wote nawajua.
Mpaka mimi prophet unanijua.
Na wewe? Wewe unawaka hivi. Wewe ni moto. Na yule wa Arusha yule.
Na yule wa Arusha ameanza kuwa hatari.
Oh. Yeah, yule ndo amejuana na huyu akakujua wewe.
Ndo akanijua mimi. Ah, kwa hiyo Malisa ndo kamconnect kwangu.
Hey. Mna connection.
Tuna connection. Haya basi, namtaka binti yangu.
Amelala.
Amelala.
Analalaga tu.
Analalaga tu huko chini ya bahari. Mmemlaza tu. Wao mnalala naye, anazaa, analala. Kwa huku duniani tunaishi na kopo. Huyu mwili tu unaishi ila mwanadamu hayupo. Mbona umekuwa mstaarabu ghafla? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sijasikia sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Kama mimi ni mwanamke. Sasa imagine mwana wa Mungu unaenda mbinguni unaambiwa una watoto wengi duniani umeacha, hem kwanza kamalizane na watoto wako. Unapelekwa chini ya bahari na malaika wa Bwana anaambia, mama kanyonyeshe kwanza watoto afu njoo mbinguni. Kwa hiyo yuko wapi? Mighty name of Jesus. Ninachukua pumzi zenu wote. Wote. Ninamtoa binti yangu huko kuzimu. Ninavunja maagano mliomuingiza kupitia ndoto. Maagano ya damu zake za hedhi. Ninavunja maagano ya vyakula. Kuanzia leo ninatoa alama mlioweka kwenye nafsi yake, damak. Hiyo alama ninaiondoa juu yake. Mavazi ya machafu mliomvisha ninamvika vazi jipya. Ninaachilia ulinzi wa malaika juu yake. Kila mfalme na ufalme wenu, mkuu wa bahari, ninashuka na malaika wa moto huko baharini. In the mighty name of Jesus. Freedom milele yote. Katika jina la Yesu. Mwache. Be free. Be free. Subiani Makata, Maimuna na wengine wote, kuanzia leo ninachukua pumzi zenu, ninaamuru mfe katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Kwa kwako. Dada, unaitwa nani binti yangu? Nipe mkono wako Lightness. Kuanzia leo mimi ni babako wa kiroho. Njoo. Njoo. Basi, basi, basi binti. Basi binti yangu. Una miaka mingapi Lightness?
25.
Kwa miaka 25 umeteseka. Ulikuwa na majini yanalala na wewe usiku, yanakufunga. Hii yote ni kwa sababu umebeba kitu chema ndani yako.
Nampenda Mungu.
Unampenda Mungu.
Natamani kumtumikia, lakini nashindwa.
Natamani kumtumikia Bwana, lakini unashindwa. Nisikilize.
Najitahidi.
Nimekuelewa, usilie binti yangu. Unaishi wapi?
Kinondoni.
Naomba wewe unahudhuria ibada. Sasa hivi naomba ukakae na huyu binadamu, ongea naye.